Jina langu Vivian Ugulumu. Kitaaluma mimi ni mwalimu, lakini pia ni mtaalamu wa mambo ya jinsi. Vile vile ni mkurugenzi na mwanzilishi wa taasisi ya VIWOTA. Kirefu cha VIWOTA ni Vivian Women Organization Tanzania, na kazi kubwa ya taasisi hii ni kutoa elimu ya jinsia kwa watu wote, wanawake na wanaume, lakini pia tunawapa zaidi kipaumbele watu wenye mahitaji maalum kama watu wenye ulemavu, wajane, wagumba, watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu na wote ambao wana mahitaji maalum katika jamii. Leo hii tumekuja hapa Wanawake Media kwa lengo kubwa la kuhamasisha na kukumbushana kwenye jamii kwamba tunavyoelekea uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu 2024, lakini pia na baadaye mwakani Mungu akitupa uhai 2025 tutakuwa na uchaguzi mkuu. Kwa hiyo tumekuja kukumbushana kama wanawake kwa ajili ya kushiriki kikamilifu kwenye nafasi hizi za uongozi kwa kuanzia uchaguzi wa serikali za mitaa mpaka nafasi za juu katika uchaguzi mkuu mwaka 2025. Na wanawake hasa ambao tungependa washiriki, wanawake wamekuwa wengi wakihofia kwamba pengine nafasi mimi si ya kwangu. Tuna wasichana wadogo ambao sasa hivi wamemaliza vyuo na wengine wamesoma masuala ya uongozi na siasa, lakini wanapofika kwenye nafasi ya kugombea wengi wao hawagombei wakiamini kwamba zile nafasi ni za watu wazima, ni uongozi ni wa mtu ambaye ni mzee. Wanasahau kwamba nafasi za uongozi sio kwa mtu mzee, ni kwa yoyote ambaye anafahamu vizuri masuala ya uongozi, ana uwezo na pia ana nia ya kupambania nchi yake. Kwa ningependa pia kuongea na wasichana ambao bado ni wadogo, ambao bado ni wabichi, hizi nafasi za uongozi ni za kwao, wasikae nyuma, wasiogope, wagombee na washiriki kikamilifu. Vile vile ningependa kutoa rai kwa wanawake ambao wapo katika makundi maalum. Sasa mfano kama hawa wanawake wajane, tunaona kuna wanawake wenye ulemavu, tunaona kuna wanawake wagumba, wale wote ambao katika makundi maalum. Hizi nafasi za uongozi ni za kwao, kwa sababu asilimia kubwa wanawake hawa wengi wao wamejiweka nyuma. Wanajiona kama ni watu wa kupewa kila siku, ni watu wa kusaidiwa kila siku, na wengine pia wanakatishwa tamaa na familia, wapo pia wanakatishwa tamaa na jamii kwamba ni wewe, hebu jiangalie hali yako ya kimwili ilivyo, angalia viungo vyako vilivyo, bora uende kwenye makampeni huko, tena kwenye siasa utaweza wewe? Siasa ina mambo mengi, mnashinda kwenye majukwaa, mnatembea mpaka usiku, hebu jiangalie, hutaweza. Wengi wamekuwa wakikatishwa tamaa sana na jamii na familia. Kwa hiyo ningeomba wanawake wote ambao wana uwezo, ambao katika makundi maalum, mtu angalie moyo wako unakutuma nini. Angalia kile ambacho nafsi yako inakutaka ufanye, usiangalie maneno ya watu. Wengi wamekuwa wakishindwa kushiriki kikamilifu kutokana na mitazamo ya jamii dhidi yao. Kwa hiyo tunajikuta tunakosa wanawake mahiri, tunakosa wanawake wenye uwezo kwa sababu tu ya changamoto mbalimbali za ulemavu walizokuwa nazo na mitazamo ya watu kwenye jamii. Kwa mimi ningependa kuongea na wanawake wote ambao wenye changamoto zenye ulemavu, ambao asilimia kubwa wao wanapenda. Yani unapoingia kwenye siasa kisha unapenda na siasa unaijua. Yani siasa wanaijua na wanaipenda, lakini wanashindwa kugombea kwa sababu tu fulani ameniambia hivyo, jamii mimi itaniangalia nini. Napenda kuwatia moyo kwamba wagombee hizi nafasi, kuanzia nafasi za uongozi wa serikali za mitaa mpaka mwakani kwenye uchaguzi mkuu. Wagombee hizi nafasi, nafasi zipo kwa ajili yao. Na kama sasa hivi tunavyopambania usawa kwa wote, usawa kwa wote katika jamii. Kwa hiyo maana hatutaki kumwacha mtu nyuma. Kila sehemu iwe na mwakilishi. Watu wenye ulemavu wawe na mwakilishi wao, na wanawake wengine wakaenda pia wawe na mwakilishi wao. Pia kuna wanawake ambao wengine wako kwenye ndoa, yeye ameolewa, ana mume, ana watoto na ana familia. Wengi wao wapo ambao wanapenda sana kushiriki kikamilifu kwenye masuala ya uongozi na siasa. Jamii sasa inavyoangalia, wewe ni wewe unaenda huko, mume wako unamwachia nani? Utakaa huko siku zote, mume wako nani atampikia? Watoto nani atalea? Kwa lugha kama hizi zinavyokuja kwao zinawafanya wao warudi nyuma, waone kwamba hata nikienda kugombea sasa, mume wangu, familia yangu, watoto. Wakati mwingine hata mume ameshamruhusu kabisa. Kuna wanaume wengine hawana shida. Unaweza unaongea na mume wako kwa heshima, unamuelewesha, anajua hii ni fursa nzuri kwa mke wangu kwa sababu pia itaongeza na kipato cha familia. Lakini utakuta kuna watu anamfuata yule mwanaume anamwambia, yani wewe ndio mwanaume wa ajabu kabisa. Unamruhusu vipi mke wako aende akagombea masuala ya siasa? Unamruhusu vipi mke wako akashinde bungeni huko muda wote wewe unakaa huko peke yako? Wewe huoni kwamba hapa ndoa yenu itakuja kuvurugika? Alafu pia unaamini vipi kama mke wako huko aliko yuko peke yake? Kwa mitazamo kama hii na maneno kama hii yanawafanya wanawake wengi washindwe kushiriki kikamilifu kwenye masuala ya siasa, na ndio maana tunakosa usawa wa maamuzi. Tukifika kwenye meza ya maamuzi, wanaume wanakuwa wengi zaidi, wanawake wanakuwa wachache zaidi kwa sababu ya mitazamo kama hiyo. Lakini pia kuna wanawake ambao hawajaolewa au ambao pia wako single. Akishiriki naye pia anapata kashfa kama hizo. Yule si hajaolewa, nani kwanza atamuoa? Nani atamuoa mwanamke ambaye kuta yuko kwenye majukwaa, anabishana na wanaume ovyo, anatembea nyumba mpaka nyumba, anaongea mwanamke hana kiasi.
Yote ni mitazamo ambayo inamfanya mwanamke yani anazidi kurudi nyuma. Haijalishi umeolewa, haijalishi hujaolewa, watu watakuongelea vibaya. Lakini pia tunapenda kuongea na jamii kwamba wanawake wana haki. Masuala ya uongozi, masuala ya siasa, masuala ya kipato na fursa, wanawake wana haki ya kushiriki. Haina maana kwamba mwanamke akishiriki aanze kupata hizi lugha ambazo zinamrudisha yeye nyuma. Huu tunaita ni ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, kwa sababu tupo kwenye jinsi mbili, ke na me. Kwa hiyo kama tuko kwenye jinsi mbili, ke na me, kwenye sehemu zote ambazo tunaenda ni vizuri tukapata wawakilishi ambao wanatakiwa kwenye lile jambo, sio tu wakae wanaume watupu. Na mfano kuna jambo la rushwa ya ngono. Hii rushwa ya ngono imekuwa ikirudisha nyuma wanawake wengi, haswa mabinti. Hata ukiwaambia sasa hivi mbona ugombei tu basi hata hizi nafasi za balozi za nyumba kumi, yaani hata nafasi tu ya balozi ya nyumba kumi no pia mpaka itolewe rushwa ya ngono. Kwa rushwa ya ngono imekuwa ikiwabana wanawake wengi, wanashindwa kushiriki kwa kikamilifu katika masuala ya uongozi na siasa. Na wengi utakuta tunajikuta tumejiweka kwenye masuala ya kampeni tu, kwenye kuimba huko ndo tutaimba, tutapiga makofi, utampigia mtu kampeni. Hebu angalia muda ambao mwanamke unampigia mtu kampeni mpaka anakuja anashinda. Ina maana wewe uongozi unauweza, uongozi una umudu na pia una ushawishi mkubwa wa kushawishi watu mpaka mtu anaingia kwenye madaraka. Kwa mimi nafikiri ile nafasi na ule muda ambao unaenda kumpigia mtu kura ni bora ukajisimamia wewe, ukaomba watu wako wakakuunga mkono, ukajisimamia wewe, ile nafasi mwisho wa siku ikawa ya kwako. Na hii pia itapunguza masuala ya utegemezi kwa wanawake, itapunguza masuala ya umaskini kwa wanawake, lakini pia itaongeza chachu ya uelewa na kupata taarifa kwa wakati, kwa sababu wanawake wengi hatupati taarifa ambazo hizi ni za muhimu, wengi hatupati taarifa hizo. Asubuhi tupo kwenye biashara, unarudi jioni, unarudi usiku umechoka, ukifika na watoto wamekula, watoto walale saa ngapi, wamefanya homework, unalala, huangalii taarifa ya habari, husikilizi redio, hata hujui kitu gani kiliendelea. Pengine mtaani tu kuna jambo la msingi linaendelea, wewe hulijui kutokana na zile activities ulizokuwa nazo za siku nzima. Ikifika usiku umechoka, unaoga, unalala. Saa 9 umeshaamka, pengine kwenda kutafuta samaki feri, au mwingine wanawake ambao wanauza makongoro kwenda kutafuta nyama labda huko Vingunguti. Ni usiku, inabidi watu waende. Kwa wanaenda usiku, wanashinda kutwa nzima hawalali. Ikifika muda wa kulala, hata ule muda kwamba labda angalia TV ajue leo kimeongelea kitu gani, hata muda huo anakuwa hana. Kwa tunajikuta tunakosa zile taarifa ambazo ni muhimu kwetu ili tuweze kusonga mbele kutoka kwenye hatua moja na mpaka hatua nyingine. Lakini pia ningesisitiza sana sana serikali kwa ujumla na watu wote kwa pamoja tuungane na wanawake ili tuweze kufikia malengo. Hata nafasi za wanaume. Kuna mwanaume anaweza akaja hapo na pesa yake akamfuata mwanamke akamwambia, wewe unataka nafasi gani pengine ya serikali za mitaa? Anaambia haina shida, mimi nakupa hela. Acha hiyo nafasi niigombee mimi, mimi nakupa pesa. Wapo wanawake wanaokubali kuuza nafasi. Wapo tena wengi. Anauza nafasi, anapewa hiyo pesa, lakini jiulize, pesa utakayopewa ni leo, kesho itaisha. Ukiwa kwenye nafasi ya uongozi, ni fursa yako ya muda mrefu. Leo utaanzia mjumbe balozi, kesho utakuja mwenyekiti serikali za mitaa, kesho kutwa utakuja wapi? Yani unakuwa unapanda na kupanda na kupanda. Kwa hiyo hata sisi wanawake pia tusijiweke kwenye nafasi ya vitu vidogo vidogo, sijui t-shirt, kanga, tukajikuta tunauza nafasi zetu ambazo sisi ndio inabidi tuzisimamie, tunamwacha mtu mwingine anazisimamia. Mwisho wa siku akipata ile nafasi hakukumbuki wewe, hata hajui kama wewe uliwahi kumpigia kura, hajui hata kama uliwahi kupambana na watu ili wakuchague. Yeye hafahamu, labda alishakupa 10,000, alishakupa 5,000, labda amekupa t-shirt, amekupa kanga, imeshaishia hapo. Kwa hiyo ningeomba sana kwa wanawake wote kwa pamoja, lakini pia sapoti kubwa kutoka kwa wanaume, watu waamini wanawake katika masuala ya uongozi. Hii pia imekuwa ni changamoto nyingine kwa wanaume kwamba mwanamke ataongea nini? Mwanamke atatuambia kitu gani? Kwanza mwanamke anajua masuala ya uongozi. Yes, tukaongozwe na mwanamke, hatuwezi kuongozwa na mwanamke. Bado hii mitazamo ipo. Ukikaa kwa muonekano wa nje unaona kama vile watu wameelewa, watu wanasupport wanawake, lakini ukiingia huku jikoni ndio unajua ni kiasi gani bado kuna mioyo ya wanaume ambao bado ni migumu kutoa imani kubwa kwa wanawake. Lakini pia kuna baadhi ya wanawake ambao nao pia wana mioyo migumu kuamini kwamba mwanamke mwenzao anaweza kuwa kiongozi. Wakati mwingine sisi wanawake pia tunakuwa tunageukana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo ningeomba kwa wanawake wote sasa hii mitazamo hasi dhidi yetu ife. Kama kuna mwanamke tunamuona anafaa, ana uwezo, anaweza na anajua, basi tumuunge mkono mwanamke huyo na aweze kupata nafasi za uongozi. Jina langu Vivian Ugulumu. Mimi ni mwalimu kama nilivyosema hapo mwanzo kitaaluma, lakini pia mtaalamu wa masuala ya jinsi, vile vile ni mkurugenzi na mwanzilishi wa taasisi ya VIWOTA. Asanteni sana.